Viongozi wa Kenya Kwanza ukanda wa Pwani leo hii wametoa shukrani na heri zao njema kwa baraza jipya la mawaziri wakiongozwa na Jimmy Anzangu kwenye ukumbi wa Theatre Club Mombasa, ambapo wametoa shukrani zao.
We are taking this opportunity to thank His Excellency Honorable Dr. William Ruto for having kept his word, and indeed he has delivered and he has appointed and sworn in the cabinet.
Natoa shukrani sana kwa rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto daktari kwa kufanya yale ahadi ambayo alikuwa ametoa.
Vilevile wamemsifia Rais Ruto kuwa mtu anayesema na kutenda. Vivyo hivyo, washikadau hao wameonyesha nia yao ya kufanya kazi na Ruto ili kutimiza malengo na ajenda zake.
We also want to promise full support as Mombasa County and the coastal region support for Kenya Kwanza.
Tuko tayari kufanya kazi na wao na tutajitolea kwa hali na mali ili tushirikiane tuweze kuhakikisha ya kuwa tumetimiza ruwaza ya Wakenya na watu wa Mombasa County.
Aidha, wameonyesha kuridhishwa na baraza hilo wakiwa na imani kuwa litafanya kazi na kutimiza ahadi zao kwa Wakenya wanaopitia hali ngumu za maisha wakati huu.
Na tutarajia mengi zaidi katika serikali yake kutokana na ahadi nyingi ambazo kwamba alizitoa kwa Wakenya wakati wa campaign.
Na tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa hekima na maarifa ili waweze kufanya kazi yao kwa uadilifu na ushupavu.
Viongozi hawa pia walikuwa na matamanio na matarajio yao kutoka kwa serikali ya Ruto.
Na niko na imani ile manifesto yake yote kuhusiana na janga la njaa na kuhusiana na story ya economy ya Kenya, mimi niko na hakika kama kiongozi wa hapa Mombasa, mimi najua president wetu Ruto atabadilisha.
Kwa upana sana, hao watu ambao wamechaguliwa ni watu wenye tajriba kubwa zaidi. Kwa hivyo watafanya kazi pamoja kwa kuhusishana katika majambo tofauti tofauti.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Emmanuel Mwango.